Sauti ya Mungu imefungamanishwa kwa kiwango kikubwa sana na nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi. Hawa watu walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Na sauti ikasikika. Kila aliyekuwepo pale alisikia. Lakini cha ajabu, wengine walisikia ngurumo, wengine walisikia sauti, lakini wakaitofautisha haituhusu. Unaweza ukajikuta kwenye mazingira ambayo sauti ya Mungu ipo kabisa, lakini ukasikia makelele, na wengine ukaisikia nia mwingine, kumbe ni kwa ajili yako mwenyewe. And how bad it is. Wako na mfalme wa wafalme, Bwana Jehova Shama, lakini cha ajabu wamesikia ngurumo. Hatari. Wamesikia nini? Ngurumo. They didn't hear anything. Hawakuwa wamesikia chochote. Alafu mbaya zaidi, Yesu anasema sauti iliyotokea jamani, sio ya kwangu, ilikuwa kwa ajili yenu. Inua mikono, sema tangu leo sauti ya kwa ajili yangu sitaipoteza kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Sio kama unanielewa. Hii ndio hali ya Wakristo wengi. You may be in a prayer 3 days, lakini ghafla ukaisikia ngurumo na sauti ya Mungu ikasema, ukafikiri ni kwa ajili ya watu wengine, kumbe ni kwa ajili yako. 4 days wamelipa gharama, wako karibu na Yesu namna hii, wanasema tumesikia ngurumo. Wengine ni malaika alikuwa anaongea naye. Yesu anawaambia jamani, hii sauti ilikuwa ni kwa ajili yenu, wala hata sio kwa ajili yangu, lakini hakuna hata mmoja aliyeimaster. Mungu akusaidie isiwe wewe katika jina la Yesu. Yaani utakaa mahali utaipata hiyo sauti haraka, utaishika haraka. Nataka nikwambie sauti ya Mungu zina mpenyo. Kama unabisha niangalie mimi. Haiangalii umri, haiangalii cheo, haiangalii jinsia, haiangalii ukoo unaotoka, haiangalii chochote. When you master the voice of God, oh, now that the breakthrough. Una miss target ya kihuduma kwa kutokuisikia sauti ya Mungu. Target ya ndoa kwa kutoisikia sauti ya Mungu. Target ya kazi kwa kutoisikia sauti ya Mungu. Halafu unamwambia Yesu ni kwa ajili ya Yesu. Yesu anakuambia mimi ya kwangu yalishapita, ilikuwa ni kwa ajili yenu. Sauti yote inayokuhusu wewe utaipoteza kwa jina la Yesu.